Na uchaguzi wa serikali za mtaa, turudi kwa wananchi. Najua serikali imefanya kazi nzuri sana, lakini inaweza kuwa haijakamilika kwa sababu na muda wake haujakamilika, lakini kwa ile nzuri turudi tukaseme. Lakini kwa sababu sisi ndio chama, na Mwalimu Nyerere alisema chama cha siasa imara na madhubuti ni lazima kinakuwa daraja kati ya wananchi na serikali ya CCM walioichagua. Kwa twende tukaseme habari nzuri ambazo tunatenda, lakini twende tukachukue kero kwa kusikiliza kwa umakini kwa wananchi, tuzichukue tuzilete kwa serikali. Hiyo inatosha. Tutakapokuja kuulizana, jamani, mtatupatia au hamtatupatia, watatuambia CCM msio na wasiwasi, kwa sababu siku ya uchaguzi watachukua, wataweka. Lakini kama hatuendi ni mtihani. Lakini wako wale ambao wamepewa dhamana kutoka 2014 hii 2019, muda wao unakaribia ukingoni. Wao nao walitakiwa wafanye kazi kubwa. Sasa wale naweza kusema muda unaweza kuwa umeisha kama hukufanya jambo. Sasa ndugu yangu, hiyo itakuwa mtihani. Hatuwezi kusafisha saa hizi, ni saa 12 jioni. Kwa hiyo kama hukufanya mikutano, kama hukusikiliza kero za watu, kama hukushughulika na utatuzi wa kero za watu, ukweli tena utusamehe, maana hakuna namna nyingine. Hatuwezi kukurudisha mtu ambaye hukuwasaidia watu kipindi chote cha miaka 5. Tutakuwa tunafanya mauaji ya chama chetu cha Mapinduzi. Sisi tutakubali tuweke wababaishaji kwenda kuwa viongozi wetu kwa umma? Labda tukubaliane hapo. Tukubali kuweka viongozi wababaishaji wakawe viongozi wetu wa umma? Hapana. Hata sisi tukizungumza hapa hatukubaliani, hatutakubali jambo hilo. Rai yangu kwenu kubwa sana, tupatieni wagombea wa CCM wanaokubalika ndani ya chama, nje ya chama, ndani ya jamii. Viongozi hao watakuwa msaada kwa chama chetu. Viongozi hao watakuwa msaada kwa umma watakapokuwa wakitekeleza ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha Mapinduzi. Tunataka viongozi waaminifu, tunataka viongozi wanyenyekevu, tunataka viongozi wanaochukizwa na rushwa, viongozi wanaochukizwa na ubadhirifu wa mali za chama na mali ya umma, viongozi wapole, watetezi wa kweli wa haki na maslahi ya watu, viongozi wakali kwa watu wanafanya mambo ya hovyo hovyo na wasiofuata utaratibu kwenye chama na serikali, viongozi ambao kwa hakika ukiwatazama unasema hata kama mimi sina chama, ila huyo jamaa walioweka CCM mimi namuunga mkono. Ng'ara CCM, ng'ara.